Maajabu katika maisha. Nauliza, ni maajabu gani hayo? Jambo la pili ambalo linatokana na maajabu ya kumtazama Bwana ni kwamba katika kumtazama Bwana tunapokea utakaso. Katika kumtazama Bwana tunapokea utakaso. Unajua, Isaya alikuwa anapeleka ujumbe wa onyo kwa Wayahudi au kwa wale ambao walikuwa ni wadhambi. Lakini sasa Isaya amejikuta yu mbele za Mungu, na ndipo ambapo Isaya akaona jinsi tabia yake ilivyo, ni tabia ambayo haifai. Na katika ile njozi au yale maono, ndipo ambapo Isaya anagundua ubaya wa dhambi na udogo wa mwanadamu. Na Isaya sasa anapojitazama na kumtazama Bwana, anaona utupu wake na hatia yake. Lakini tunashukuru ambapo serafi akatumwa akasema, tazama hili limekugusa, na uovu wako umeondolewa na dhambi yako imefunikwa. Unajua lile kaa la moto linawakilisha uwezo wa neema ya Bwana katika kutakasa. Lile kaa la moto linawakilisha badiliko la tabia. Unajua wengi wetu tunachezea dhambi na tunaendelea katika uovu kwa sababu hatujamtazama Bwana. Ndio maana tunaendelea kucheza na dhambi na kufurahia katika uovu kwa sababu hatujamtazama Bwana katika utakatifu na utukufu wake. Lakini tutakapomtazama Bwana katika utakatifu na utukufu wake, hatutaendelea na dhambi. Yeye atafanya utakaso katika maisha yetu, na hata mawazo na maneno tutakayotoa yatakuwa safi. Unajua, Isaya alipopewa utakaso, hata maneno yake yalibadilika. Wakati fulani na mimi nilisoma katika shule ya watu ambao walikuwa na midomo michafu. Walikuwa na midomo michafu sana wale watu, wale vijana. Wakati fulani wanakaa na kuanza kutaniana na kutoa maneno yasiyofaa. Unataniwa mpaka unalia, nakwambia kwamba nywele kama mkutano wa inzi, una makucha kama mchimba kaburi, umekomaa kama barabara ya kwenda Tanga, maneno yasiyofaa. Wakati mwingine tuna maneno machafu hata katika familia zetu, na watoto wanasikia. Baba na mama wanatukanana. Mwambia mwenzako kwamba una kichwa kama cha ng'ombe, pua kama la punda, lione nilivyovaa, kazi kula tu, unajaza choo, kwenu weupe kama shule. Na wakati mwingine wazazi wanatukanana kupitia watoto. Baba anaweza akamwambia mama kwamba lione hili halina akili. Au anaweza akamwambia mtoto, anamwambia hivi kwamba hauna akili kama za mama yako. Baba anamwambia mtoto. Kwa hiyo anamtukana mwenzake kupitia mtoto. Au mama anamwambia mtoto, una akili mbovu kama za baba yako. Maneno machafu. Ni ombi langu kama alivyosema Daudi katika Zaburi 19 fungu la 14, anasema maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na wokovu wangu. Mungu atusaidie maneno yetu yapate kibali machoni pa Bwana.
Kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Maneno gani ambayo unayatoa? Utakapomtazama Bwana atatuletea utakaso katika maisha yetu, na hata mawazo na maneno yetu atayasafisha. Kumtazama Bwana kunaleta maajabu katika maisha. Swali linaulizwa, ni maajabu gani hayo katika maisha? Jambo la kwanza nimekuambia kwamba utatambua kwamba Mungu wetu ni mkuu kuliko matatizo tuliyo nayo. Lakini jambo la pili katika kumtazama Bwana ni kwamba utapokea utakaso katika maisha. Lakini jambo la tatu na la mwisho ni kwamba Bwana atakupatia njozi. Haleluya. Isaya alipokuwepo pale asikia sauti, ni mtume nani? Naye ni nani atakayekwenda kwa ajili yetu? Ndipo Isaya alipojibu, mimi hapa, nitume mimi. Bwana asifiwe sana. Mwitikio wa Isaya ulikuwa ni wa ghafla, kwa sababu alikuwa tayari amekwisha kumwona Bwana katika utakatifu na utukufu wake. Na unajua wakati mwingine hata wito unatolewa kumtumikia Bwana, ni wachache tu ambao wanaitikia. Ni kwa sababu wengi wetu bado hatujamtazama Bwana, hatujasadikishwa dhambi zetu. Ndio kumtazama Bwana ambaye alichukua dhambi zetu pale Kalvari. Ndio maana tuko tayari kufanya hivyo, kumtumikia Bwana. Lakini Isaya alikuwa tayari kumtumikia Bwana na akapewa ujumbe wa onyo na tumaini kupeleka kwa watu wake, ili nao waweze kupata njozi ya upendo na utakatifu wa Mungu ili waweze kuokolewa. Siku ya leo, rafiki zangu, napenda kuambia kwamba Bwana anahitaji tuweze kumtumikia yeye. Tutakapomtazama yeye, ataweza kutupatia njozi au maono. Hivyo basi tutaweza kumtumikia yeye. Na kumtumikia Bwana sio lazima uwe mchungaji au mwinjilisti. Mahali popote pale ulipo, ukijisalimisha maisha yako, atakupatia kitu cha kuweza kufanya kwa ajili ya wanadamu wenzako. Iwe ni mfanya biashara, iwe ni daktari, iwe ni mkulima, pale unaposalimisha maisha yako, yeye atakupatia maono, atakupatia njozi ya nini cha kufanya katika maisha yako. Ndiyo maana ninakubaliana na mwandishi mmoja rafiki yangu ambaye anaitwa Mchungaji Christopher Mwashinga, akiandika maneno ya ushairi akasema maneno haya: macho yameona njozi, ina rangi ya mbinguni, inayafuta machozi na kuondoa huzuni za watu wenye majonzi wanaojiona duni. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi ya paza sauti, watu watoke dhambini, waikimbie mauti, waingie uzimani, tena bila shuruti Bwana Yesu wamwamini. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Njozi hiyo inang'aa, yaangaza gizani, kote kote ya wafaa, nchi kavu na angani, watu wote ya wafaa, barani na visiwani. Kama yatoka mbinguni njozi haiwezi kufa. Inayavuka mabonde na kupanda milimani, hata ikipigwa konde haianguki njiani, inakwenda chonde chonde, yagusa maishani. Kama yatoka mbinguni njozi Haiwezi kufa. Mbeba njozi akifa na kuzikwa kaburini, njozi yake haijafa, mawazo yake makini hayo hayawezi kufa, yatadumu duniani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Njozi haiwezi kufa kama yatoka mbinguni. Yaweza tiwa ufa hata kupata huzuni, lakini haitakufa hata wakirubuni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza tiwa jeraha na kusukumizwa chini ili kuondoa raha ya mwenye njozi moyoni na kuipatia karaha kwa nguvu za kishetani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kusalitiwa na watu wa duniani kwa jeuri, kuvamiwa na majeshi ya shetani au kudharauliwa. Hii nayo njozi gani? Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Yaweza kuzomewa na watu wa kijijini au mate kutemewa na wasomi wa mjini, chochote kitendewa haijali asilani. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Wanaweza kumuua aibebaye moyoni ili njozi kuiua kwa kumtupa motoni, hapo watajiumbua, njozi haifi motoni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Haiko ndani ya mtu, asili yake mbinguni. Usiichezee katu, haifi ulimwenguni, haiogopi watu wenye roho ya kunguni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Ni bora kuisapoti hata kama uamini, bora kupiga magoti kwake Mungu wa mbinguni akufanyaye mlingoti njozi kubeba nuruni. Kama yatoka mbinguni, njozi haiwezi kufa. Bwana asifiwe. Ni ombi langu kwamba mchana wa leo tumtazame Bwana, Bwana ambaye tutakapomtazama tutatambua kwamba yeye ni mkuu kuliko matatizo yetu. Tutakapomtazama tutapokea utakaso na kupokea njozi kwa ajili ya utumishi. Wangapi ambao wanasema Bwana tusaidie tukutazame wewe? Asante sana. Tusimame, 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 tusimame. Tutaimba ule wimbo unaosema mtazame Mwokozi. Tutarudia kama mara mbili au mara tano hivi. Tunataka tumtazame Mwokozi. Tutarudia kama mara tatu. Yeye ni wa pekee sana katika maisha yetu.
Matatizo yametupata, tunaangalia matatizo na changamoto, tunaangalia korona, tunaangalia umasikini, tunaangalia magonjwa, tunaangalia kila aina ya shida. Lakini kupitia kisa hiki na njozi ile aliyoiona Isaya, tumepata nguvu. Mwaka ule aliyokufa Mfalme Uzia, ndipo ambapo Isaya alikuona ukiwa umeketi katika kiti cha enzi, umenyanyuliwa juu sana. Tusaidie Baba, changamoto mbalimbali zinazopata katika maisha, iwe ni hofu, iwe ni mizigo ya dhambi, iwe ni chochote, Baba, tukugeukie wewe daima na tusikuache. Isiwe tu wakati wa matatizo, lakini iwe ni nyakati zote tuendelee kukutazama wewe. Bariki kila mtu aliyefika hapa, iwe ni mtoto, iwe ni kijana, iwe ni baba, iwe ni mama. Unafahamu matatizo na changamoto za wana na binti zako, hebu shughulika nazo. Kama umetuokoa na korona, utatuokoa na mengine. Asante Baba. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.
Basi tumefikia mwisho wa ibada yetu. Wakati tunatoka, Mikocheni Brothers wataimba.